Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kuusogezea issue hiyo trendi mtandaoni hivi punde. Ni interview ya Hamisa alivyokuwa New York Marekani bana, alivyokuwa Marekani bana, kuna interview moja ambayo alizungumza, lakini alizungumza ya kwamba mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake. Hiyo ina maana gani kwako? Aliulizwa hivyo na huyu mtangazaji huyu aliyokuwa anafanya interview ya Hamisa, lakini Hamisa alijibu ya kwamba ni mwezi ambao tunasherekea wanawake tu, sherekea wanawake kila siku, tunasherekea wanawake kila siku, lakini ni maalum kwetu wanawake, na ninajisikia mimi kama mwanamke niliyezungukwa na wanawake, yani anajisikia yeye kama mwanamke aliyezungukwa na wanawake kwenye maisha yangu, yani kwenye maisha yake sasa, kuanzia bibi yangu, mama yangu, kwa shangazi yangu, shangazi zangu, mamdogo wake, kwangu, na pia namlea mmoja, nina mtoto wa kike, kwa hiyo nalea mmoja, analea mmoja, ninatumaini atakuwa mwanamke bora siku moja. Kwa hiyo najisikia vizuri, najisikia vizuri tu, nasaminiwa, najua tunapendwa, thamani yetu kila siku, lakini kwa siku maalum kwa ajili yetu ni nzuri, inapendeza. Mwisho wa nukuu, mwisho wa nukuu bana. Inasemekana yule jamaa alisema ya kwamba sema akisifiwa Hamisa huwa mnaona anapendelewa, akisifiwa, mwisho wa nukuu, akisifiwa Hamisa huwa mnaona mnapendelewa. Huyu ni Mange Kimambi. Sasa ila binti kwa background ya elimu yake anaupiga mwingi. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni bana. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, kuwa Mange Kimambi bana akizungumza, akisifiwa Hamisa mnaona kuwa anapendelewa, lakini alisema mnyonge mnyongeni haki yake mpewe. Lakini wadau na wenyewe hawakuacha nyuma, kuna mashabiki ambao walishusha komenti zao kwenye hiyo kurasa ambao walikuwa wanafanyiwa interview. Hebu tukasome comment afu tunarejea. Kuna mshabiki hapa alizungumza ya kwamba anaitwa Nike bana. Nike alisema ni kweli huyu dada kwenye kunyosha Kiingereza bana amewanyosha, anaupiga mwingi sana huyu dada, anatakiwa kusifiwa, sifa yani tumpongeze yeye. Lakini huyu hapa anasema mbona wa kawaida sana, mbona kuna watu wananyosha Kiingereza lakini hamjawahi kuwataja hata siku moja, unaona. Lakini huyu hapa Damangi kweli ni huyu anaitwa Amina, ni kweli Hamisa ni mwanadada ambaye amenyosha Kiingereza chake, nimekipenda, ameongea vizuri na hivyo kwa anahojiwa kajibu vizuri, hakurupuki kama watu wanavyokurupuka watu wengine. Lakini huyu hapa aliweka emoji tu ya kuwa kama anamsifia Hamisa bana. Lakini huyu hapa malaya mkubwa huyu, anaenda kudanga huko, anakuja mnaanza kumsifia nini? Mianike mabaya yake kama watu wengine mnavyoanika, kama we dada Mange juzi umemwanika Wema Sepetu, mbona mabaya ya Hamisa ni mengi tu lakini huyaaniki. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba hayo yote tuachane nayo, kama ni mtu kafanya jambo zuri inapaswa tumsifie. Unaona mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu, kuna watu wanaendelea kushusha komenti kwenye hii page, lakini akizungumza kwamba Hamisa ni binti mzuri, ni mrembo na ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Ni binti ni mzuri, ni mrembo na ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Lakini huyu hapa mwingine alizungumza ya kwamba kweli amenyosha, kweli ni siku ya wanawake. Huyu anaitwa Aisha, amenyosha kweli, ni siku ya wanawake na amezungukwa na wanawake wengi akiwepo na mtoto wake. Ni jibu zuri sana, kwanza ni cheke, yani imemfanya acheke kwanza majibu aliyotoa Hamisa. Ni kweli Hamisa amejibu vizuri. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba da Hamisa bana ni mtu ambaye, na huyu ni Shabani. Shabani ni mtu ambaye huwa ninampenda sana. Ikitokea siku moja kusema pap, nitakiwa nimuoe, lazima nifike pale, yani bila naingia mzima mzima. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hiyo ndio ilikuwa interview ya Hamisa Mobetto akipindi yuko Marekani. Asante.